Mwingine. Kupenda tena basi, nishapenda sana lakini hanitaki.
Yes bwana, welcome again kwenye channel yetu ya Fresh Music bwana, na leo bwana, leo kama leo bwana, leo nimekuja na kitu kizuri kizuri sana bwana. Leo nimekuja kufanya review ya beat pamoja na beat, in short ni beat ambayo nimeipiga ya Bongo Fleva tamu na ya kisasa, ambayo nitakuonesha nilivyoanza kupiga, ni kipi kwanza nimepiga kwa kila kimoja ambacho nimekipiga humu ndani, na nilifanya mpangilio vipi, nimefanya pattern za namna gani, na mpaka nikapata hii sound. Umeisikia hapo kidogo, na umesikia vocal nimezichukua kutoka katika Cubase kule na nimezileta huku ili nipate kutengeneza ile midondoko kwamba hapa ni chorus, hapa ni pre-verse na vitu kama hivyo. Bwana, mimi nikukumbushe tu, hii ni Fresh Music na mimi wananiita Genius Mix, na hapa uaga lazima kila day, kila siku hapa mimi nakudondoshia zile tutorial zote. Tutorial zote zinapatikana hapa. Na masomo yote yanayohusu music production tunafundishana hapa, tunaelekezana plug tofauti tofauti na tunapeana elimu kuhusiana na hivyo vitu. Bwana, nisiwe na maneno mengi, hebu kwanza anza kusubscribe hapo juu, share, afu waalike wana, afu comment yako ni muhimu sana. Mimi unanipata kwa namba za 0674 57 96 53, au sio bwana? Biti bwana, kama biti yenyewe nimepiga katika tempo ya 88. Tempo ukitazama hapa ni 88, au sio bwana? Kitu cha kwanza kabisa kupigwa katika hii beat ilikuwa ni chords. Kodi zangu nilizipiga katika, naweza nikasema nilizipiga katika mfumo wa tofauti kidogo, sijapiga piano. Nilianza kulaza hizi, mimi nazitaga kama carpet kwangu, na si kingine, nilitumia Poison. Hii hapa umeiona Poison, nikachagua kitu kinaitwa KBD Peas Pizza MC. Isikilize kinavyo sound. Umekisikia kinavyo sound bwana? Hivyo ndo nilianza. Baada ya hapo nikapiga melody, ninakosema sasa nikaanza kupiga, nikalaza melody, na melody ambayo nilipiga si nyingine, melody yenyewe nilipiga katika, naweza nikasema sijui nielezee vipi, labda utanielewa. Nilipiga katika si kingine bali ni katika hii tunaiita Kontakt. Yes, Kontakt bwana, hapa ndo nikapiga, na chenyewe ni hiki hapa nilichokipiga. Let me show you. Let me show you nilichokipiga. Baada ya hapo si kingine bali ni hiki hapa. Kwanza let me nikushow nilichokipiga baada ya hiko. Hiki hapa. Nilitumia hii Spitfire Felt Piano. Isikilize. Iko chenyewe kilibeba sasa mzunguko na ile rhythm yenyewe ya maana kabisa. Kwa hiyo vitu hivyo viwili vyenyewe ndo vilinifanya nipate kitu hiki hapa. Let me show you kwamba baada ya kupiga hiko kitu nilipata kitu cha namna gani. Bwana, baada ya kupiga hiko kitu ndo nikapata kitu hiki hapa. Ukizisikia vitu vyote hapa kwa pamoja, vitu hivyo viwili ambavyo nilivipiga, nizime hivi vingine. Yes, namna hii. Namna hii tuzime. Bwana, nilipiga hii chords ambayo hii hapa, isikilize inalia. Nishaelezea nilipiga kwa nini. Baada hapo nikapiga Kontakt. Hii ni piano inayopatikana katika Kontakt ambayo nilipiga hapa, hii hapa. Isikilize nilivyochanganya. Hii inaitwa Spitfire Felt Piano. Ukihitaji hipo. Yes, baada hapo nikapiga gitaa ili hapa, lisikilize. Yo, no, no, this is not guitar. Guitar nilipiga guitar. Baada hapo nikapiga guitar. Ukianzia hapa, isikilize. Tuiwashe. Hii bass. Lakini ukiacha hapo, Mimi paka hapo nilikuwa sijapiga bezi. Naweza nikwambia kitu cha tatu nilichokipiga nikikumbuka. Bana, nilianza kupiga percussion zangu na kuzichanganya. Sikiliza. Nimepiga hii hapa, nimechukua Jeb Lim 07 nikapiga na hat, afu nikapiga na konga mwisho hapa kutuntu. Hebu sikiliza kwa pamoja. Yes, baada hapo nikaweka kiki yangu hapa. Kiki yenyewe ikawa ina sound hivi. Hii ndo kiki ambayo niliitumia. Yes, baada ya hapo nikaanza kumchanganyia sasa baadhi ya vitu. Baada ya kuona sasa hii kitu kinaanza kukaa katika moyo, nikapiga pizi zingine hizi hapa ambazo zenyewe ni hizi hapa. Nikazipiga hizi pizi, nilizipiga katika pizzicato string katika Purity, ambazo zenyewe nilivyochanganya ikaleta ladha hii hapa. Isikilize. Kuna watu waliwahi kunitumia comment kwamba wanapata changamoto katika kuchora hivi vitu. Sasa naweza nikasema kama utakuwa unahitaji hii project ambayo mimi naifanyia review hapa na kutumia kama ilivyo, na unaenda kuangalia wapi niliweka hiki, nilifanya hiki. Bwana, ukihitaji hii project tuwasiliane, ipo na kutumia safi kabisa. Sasa baada ya hiko ikabidi nipige string ndani yake ambazo hizi hapa, hizi strings nilivyozipiga zikaleta ladha hii jumla. Yes, string yenyewe nilipiga katika Kontakt 001 string ambayo katika bando la Yamaha ili hapa nilitumia bando hili la Yamaha, hii hapa string nilichukua ndo nikaiweka hapa. Unaona eh? Baada ya hapo nikapiga bezi langu sasa. Hili ni bezi ambalo ndo nimelipiga katika hii project, bezi la 3X OSC bwana, lipo ndani ya umumu FL wenyewe unaipata hii hapa na linalia hivi. Yes. Bwana, ukitazama nikawa nimemaliza kupiga zile ambazo naweza kusema ile fundamental au nikapiga ile basic au nikasema frame kwa ujumla. Ndio maana unaiona hizi ni vifaa ambavyo vitalia mwanzo mpaka mwisho. Lakini baada ya hapo nikawa na vile vibwagizo vya chini. Kwanza kabisa nilivyofungua nyimbo yangu, nilifungua na gitaa hii hapa. Hiko ndo cha kwanza kabisa kuipiga hiyo gitaa, unaona eh? Baada ya hapo mbele nikapiga tena kitu kingine hiki hapa, yani hiki ambacho baada ya hii gitaa kuna kitu kililia hapa. Hiki nacho kinakuwa kinalia, kinatembea hiki. Sikilize. Hii ilikuwa ni nylon guitar kutoka kwenye Kontakt pia. Bwana, ukihitaji ni Yamaha hizi unazipata. Pia sikuishia hapo, kuna kitu nilikipiga hapa, hiki hapa.
Hii ni katika Nexus na hii ni Hampizo. Baada ya hapo pia niliburuza voice hapa chini, hizi hapa zisikilize zinavyo sound. Voice bwana, hizi niliburuza katika Expander 2, welcome to Expander 2. Hizi hapa vocal nikachagua female o chair hapo na sound hivyo. Yes, hapo nikapiga kitu kingine. Bwana, program ambayo watu wengi wanaipenda na tunaipenda sisi na producers wakubwa wote, Esto Keys, Eliza, we ndugu yangu mimi Ma Feelings, Jini, wote wanapenda kutumia hii hapa. Inaitwa Solo. Bwana, hii unaipata ukihitaji, ninayo. Isikilize sound yake afu utasema. Yes, sasa hiyo ndo biti kwa ujumla. Sasa nikiachia biti yenyewe na hizi snare ni clap hizi roll nilizopiga, biti yenyewe inafunguka hivi. Hebu isikilize biti kwa wakati. Baada ya hapo nikukaribishe tu kwamba tuendelee kuwasiliana, endelea kufuatilia hii channel. Bwana, vitu vikubwa sana vinakuja, lakini nabanwa kidogo na kazi, lakini pia kingine kinaniangusha, comment zimekuwa chache. Hebu tupeane comment ili nijue nini niwaletee kingine. Kuna muda natamani niwaletee kitu ile nahisi labda sio mahitaji yenu hiki, lakini nimegundua kama hiki nilicholeta leo kipo very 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 usable kwako wewe na naamini utakipenda. Bwana, sikiliza hii beat pia, ukihitaji unaipata. Ukihitaji hii project pia bwana ipo, wewe nitafute ni cheki. Bwana, wananiita Genius Mix na hii ni Fresh Music bwana, kupitia 0674 57 96 53 unanipata WhatsApp na ukinipigia kawaida bwana. Chao, tuwasiliane.